Karibu.
Odi wenyewe.
Karibu shoga yangu.
Wacha bwana. Naona unaandaa maakuli.
Yaani wewe acha tu, karibu.
Unatoka kisamvu.
Natonga kisamvu ndugu yangu.
Leta nikusaidie. Kwema lakini.
Wazima za nyumbani.
Salama kwema.
Kwema.
Bwana mimi nimekuja na jambo langu. Sasa sielewi.
Niambie.
Mimi na uchu. Nimemisi nyama. Kitambo kweli sijala nyama.
Yaani kama ulikuwa ndani ya akili yangu.
Niambie.
Mimi mwenyewe naitamani unafika utonga kisamvu napenda. Naitamani kweli kweli.
Mbona unawaza kama mimi?
Aya. Naongea nini tena?
Kwa hiyo sasa tunafanyaje? Tufanye mpango hapo.
Basi tumtoe mwanao shoga yangu.
Nini?
Tumtoe mwanao tumle nyama, si tuna uchu siku nyingi hatujala nyama, tuna uchu. Tulishindwa kulianzisha tu. Sasa kwa sababu umelianzisha wewe, tuanze na mwanao. Au unaonaje hilo?
Yaani wewe una roho mbaya. Yaani kabisa unakusudia kusema unataka kumtoa mwanangu. Eh? Yaani kabisa kirahisi tu. Kwani mwanangu kakosea nini? Maana ule mtoto umemkalia kidaka, kwenye kidakatonge. Kitu gani lakini? Wewe kunifanyia mimi hivyo? Wewe watoto una?
Shoga yangu, ni nyama hatujala siku nyingi. Unaona? Kwa hiyo tukimtoa mwanao uchu wetu kidogo utaanili, kwa sababu mwanao ni mdogo. Kwa hiyo kadogo dogo kale katakufaa. Katakuwa na mafuta, hapo hapo ndo tutatafuta njia sasa. Nani tumtoe mwingine?
Narahisisha tu wepesi wepesi na kumtoa mwanangu.
Hilo.
Yaani kabisa una roho mbaya wewe.
Mimi nilikuwa nakutania tu shoga yangu. Maana yake hiyo sura ulivyoikunja.
Nakushangaa. Sasa utani gani unaofanya na ukweli? Acha mambo yako bwana.
Hatari.
Tuongee vizuri. Sasa sikiliza. Huko kwenu huko watoto wa kaka zako, kama una mashangazi hivi, wadogo zako, fanya jambo. Mimi na uchu shakwambia.
Haina shida, tutaenda kwa mkuu utaongea naye, mambo yatakaa sawa.
Tunanifurahisha.
Hey, haki ya Mungu, acha tu.
Fanya jambo hilo.
Yaani sijui hata nikwambie nini.
Mama, tumbo inaniuma.
Tumbo linakuuma?
Eh, sila kitu.
Umekula nini? Wewe umekula kwa watu.
Mimi sijala.
Wewe umekula majumbani kwa watu.
Sijala, maana tena imetokea ghafla tu.
Yaani mtoto usikii wewe.
Anchome.
Linakuuma sana? Subiri kwanza. Ngoja kwanza. Kuna kitu hapa nime. Subiri. Subiri mwanangu, pole. Ah, kumbe tunachezeana eh? Nishajua tatizo liko wapi. Tutamalizana.
Walitaka ndhalilike, walitaka nihuzunike, walitaka nsononeke, walitaka niaibike, walitaka niumbuke.
Johnson mwanangu.
Shikamoo.
Mara bao jambo.
Jambo.
Unaenda wapi mwanangu?
Nenda kule kucheza.
Ah, sasa mwanangu. Nina zawadi hapa nimekununulia huko, nikasema ngoja nimpelekee mwanangu.
Mama, mbona tunaisha yupo?
Tamu eh? Haya mwanangu, bye. Shenzi kabisa. Nimemkomesha.
Kisasi osta ukanikataa, ukanichiti, ukaniona fala, ukajiona tamaa.
Jamani. Mguu wa shamba, mguu wa shamba. Ese, kangu. Sasa mbona mbaya mimi pundano shinda hata kunistua.
Kazini nimechoka. Ana sana sa. Ele nino. Ashindikane. Ashindi.
We.
Vipi tena? Nini?
Hamna shida yako hapa. Sijakuhesabia, sijakupima, umesikia?
Unipime? Sasa unipime mimi futi. Wewe bwana usinichanganye bwana.
Hamna shida yako.
Sasa mke wangu, mimi simetoka kazini unajua kabisa.
Sasa mimi naruhusu nini?
Mimi najua napika ugali wote.
Aliyetoka na lake halipo, sijakuhesabia, upo.
Nani mtafutaji? Nani mtafutaji kama sio mimi?
Naye anayepika.
Kupika ndo nini? Wewe unajua uchungu wa kutafuta.
Basi kama wewe ndo unajua kutafuta, kale kwa mantilie, hapa hakuna shida yako hapa.
Mimi nakula.
Wewe.
Nini?
Wewe.
Nini? Mimi nakula. Hey. Hey, Mwenyezi Mungu we. Mimi mwanamke ni mwa shetani. Alikuwa anaimia. Mungu wangu. Nimeua mke nimeua shetani. Mke wangu, huko ulifikia sasa siko. Nitakupiga gumi hilo. Wanawake wengine wanataka niwazimishe tu basi. Mimi mwanzo nilikuwa bondia mara kwanza, sema basi navumilia.
Acha uongo.
Cha uongo wa nini? Mke wangu, ugali na samvu hilo. Samvu lina pilipili hilo. Acha ujinga.
Ah, kama pilipili.
Unataka kunisha pilipili?
Sasa umesema tamu.
Mwanamke huyu. Mwanamke jau. Huyu mwanamke una kizaa tu kwenu. Out. Natia chuma chengine au unarudisha ex. Mimi nakwambia haiwezekani bwana, unaninyima ugali. Eh?
Oya, nitakuwa sishibi ujue. Unajua nitakuwa sishibi.
Wewe acha tu. Tena hapo ugali na kisamvu, jenge kwa nyama.
Ningekuwa na nyama usingepata nyama wala mfupa. Ningekuwa na miguu usingepata mguu, kidole wala kucha.
Sasa kama mguu mmoja si ungekatiana vidole.
Katiana.
Hata mimi naona. Ana roho mbaya huyo. Hapo tena ugali na kisamvu. Ugali na samvu la chole. Lakini ana roho mbaya.
Utajua hujui. Kana njaa na ajili ya vyangu, hata kama ika matembele ndio ninakula.
Kwanza mimi silagi na ugali na kisamvu basi tu.
Wewe uko na nao?
Naelewa?
Maana mkosaje hayo?
Niko nataka nikusindikize.
Umsindikize nani? Safari hii.
Hauna lolote.
Kwenda huko.
Mimi nakula pizza, nakula baga.
Nisindikize
Mtoto wa Kariakoo kama mimi ni ugali na kisamvu.
Una uhakika?
Sili ugali na kisamvu. Wacha niondoke zangu.
Onyesha uwe tu. Kwa toka hapa.
Mke wangu. Ugali na kisamvu.
Wewe toka ujinga, toa ujinga hapa. Wewe mshenzi nini? Usiniangalie acha kushiba bwana. Ha? Unajua kama kula starehe?
Niondoke zangu mimi. Tena hapo ndo zangu hiyo, wanakuwa na roho mbaya. Je, ungekuwa nyama? Hilo.
Nyonge dele wewe.
Mwenyewe.
Ulifikiri maji mafupi haya, haya maji marefu. Si unataka mtoto wewe. Na bado. Kula kama mwanangu kijacho wewe.
Nauliza nani kaniumizia mwanangu? Nauliza tena. Nani aliyeniumizia mwanangu?
Mimi ndiye nilimuumiza mwanao. Na sababu ya kumuumiza mwanao we mwenyewe unaijua.
Wewe kwa nini umeamua kufanya hivi wakati unajua kabisa yule sio mgumu kwenye kutoa kafara? Alishamuua mama yake kwa sababu ya chama, pia akamtoa kafara mwanae mkubwa. Leo umeamua kufanya hivyo kwa mwanae kipenzi anayempenda, umekosea.
Sijakosea. Sababu ya kumuumiza mwanae yeye mwenyewe anaijua, ndio maana ameondoka. Kwa hiyo na wewe inatakiwa ukae kimya.
Mwanaimaya, kwani kuna nini? Mbona nashindwa kujua? Kwani kuna nini? Mbona mkuu wenu anashindwa kujua? Sawa. Mimi mkuu nitalifuatilia hilo.
We mama, mbona kaka njiani? Una mimba? Sinaongea na wewe. Unakaa njiani wewe kisiki? Sogea mimi nipite bwana. Sogea nipite mama yangu. Bwana tafuta ubali mtu mwenye muda wote shari shari na mimi. Mimi mzee wa mifumo sieleweki. Sogea nipite.
Unaonekana unaongea sana eh?
Dada yangu, mtaa mzima wananijua. Kwani wewe mgeni?
Mtaa mzima wanakujua.
Yaani mimi maarufu, hata mtoto mdogo anakuta nyumbani kwetu. Kwa mifumo wapi? Mama soeleweka, shari sharina unaletwa. Upo? Sogea nipite.
Basi vizuri. Hongera.
Vizuri na wewe. Basi sogea, kwani tafuta ubaya eh?